Ehe.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi bwana.
Mbona muda wote niko stendi, niko stendi? Ufiki mzee.
Bwana, ila sema kweli huku ni mbali. Mbali sana.
Sawa, hata kama mbali ulikuwa unafanya nini sasa stendi?
Nimekutana na mtoto pale. Mtoto ni mzuri. Sasa tunajua tena mioyo yetu hii. Kanivutia. Nikampa ngeli, mpa ngeli, mtoto kakaa kwenye mstari.
Yaani wewe bwana na toto ndugu yangu bado hujaachaga hayo mambo.
Sasa hicho si kiburudisho ndugu yangu, hicho ni kiburudisho.
Na hao watoto wa siku hizi wanapenda hela. Wewe ukisha kama umeshampata kweli, we piga tembea zako.
Ndio. Na mimi ndo mpango nilikuwa nafikiria nipige tembea zangu, maana mtoto amejirahisisha mpaka mimi mwenyewe nikasema da, kama watoto wa huku ndo hivi, basi huenda hata Fishi mwenyewe brother anafaidi sana.
Hawaelewekaji hao. Kwa hiyo kama umempata, vuta ndani. Tia kitu. Kwisha habari yake.
Kabisa. Ngoja sasa nimpigie simu ili umuone huyo mtoto. Totozi.
Ni kweli? Asije kama maneno tu.
Bana we, hebu acha kabisa mtu anaitwa Zungu.
Ana viwango?
Tena viwango vya hali ya juu na TBS.
Amethibitishwa? Maana kwa jinsi ninavyokujua na weupe wako, usije ukaniletea kituko hapa.
Hello baby. Ndio. Nimekumisi baby wangu. Bado uko hayo maeneo ya stendi eh? Njoo basi nikutie angalau kwenye macho yangu kwa mara nyingine mama.
Kwa Yesu.
Kwa Yusufu, mtaa unaitwa kwa Yusufu. Njia hii ya kutokea stendi ndio. Moja kwa moja, moja kwa moja. Sawa, asante mama. Fanya haraka. Haya.
Anakuja.
Anakuja.
Umefurahi mzee.
Uje muone shemeji yako mpya alafu wa muda.
Mpya alafu wa muda manake nini sijakuelewa.
Mpya alafu wa muda. Yaani wa muda mfupi. Piga na kusema.
Aha, nilikuwa sijakuelewa. Bwana we. Unaonekana unakijua Kiswahili hata wakati una ngelingeli pale najua ulimpiga tararira nyingi sana.
Siku hizi wanaume wanaishi kwa uongo, maana mambo yenyewe hayaeleweki.
Na ukiwa mkweli uishi vizuri.
Upati.
Kwa sababu maisha haya sasa hivi yanahitaji uongo uongo mwingi.
Demu mwenyewe huyo hapa.
Kaka, unafanya nini hapa?
Mimi nafanya nini? Au nikuulize wewe ndo umefuata nini hapa?
Kwani mnafahamiana?
Huyu mdogo wangu bwana anaitwa Rehema.
Toba we. Basi mwambie sio anajirahisisha rahisisha mambo kama haya, sisi woga hatuachagi.
Ehe, na wewe? Yaani ndio umeenda sokoni tu. Dakika 10 hazijaisha umeshatongozwa umekubali. Simama huku. Simama huku nikupe nani wosia. Kuwa na akili, hutopata mwanaume kukuoa wewe kama utakuwa unajirahisisha rahisisha tu. Geuka huku. Muone kwanza jinsi ulivyo unaona aibu mshenzi wewe. Unajirahisisha tu kipumbavu pumbavu. Unakuwa kama marage ambaye muone kwanza. Au kwa sababu una mishepu. Usijirahisishe na wanaume. Wanaume wanao ni waongo. Mbavu muone kwanza. Nenda nyumbani uko mjinga wewe. Kwanza nakuonea hadi huruma kwanza. Hawa na wanawake vipi hawa? Hii jamani. Sasa kama baba ndo amezaa mtoto mkali hivi, alafu anajirahisisha hivi, mahari tutakula kweli? Jamani hapa sisi ataolewa, atapigwa mimba, anarudi nyumbani. Mwisho wa siku hasara. Mimi ndo nitaanza kulea wajomba.
Mimi naelekea sokoni, si unajua leo zamu yangu ya kupika.
Ah, sasa upike chakula kizuri.
Hamna bwana, nitapika vizuri leo eh?
Usije ukapuyanga puyanga.
Ah bwana, usizingua. Mbona umependeza na unaenda?
Ah, kama kawaida yangu.
Hmm?
Naenda hapo mara moja ila sitokawia kurudi.
Hmm. Aya kaka, baadaye ngoja mimi niwahi.
Soko gani unaenda kwanza?
Hapo karibu na stendi.
Ujitahidi.
Sawa, ngoja.
Sound hizi.
Ah, ndizi tunajua ndo chakula chako hicho.
Jitahidi ulete hata mbili bwana.
Basi poa, ngoja mimi niwahi.
Haya.
Aya poa kaka.
Fanya hivyo mdogo wangu, fanya hima.
Haya.
Mbavu muone kwanza. Nenda nyumbani huko. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Mambo vipi? Naitwa Zungu, msanii wa comedy. Ni follow kwenye Instagram zungu2_. Oya, sikia mwanangu. Usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram Rehema OG 95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu.